Lakini kadiri unavyohudhuria mambo ya kiroho, unashangaa hata mambo yako mengine yananyoka. Kwa nini? Wewe ni mwana wa madhabahu. Wewe ni mwana wa madhabahu. Mungu alisha kuconnect tayari. Network yako iko kanisani. Hapa ndipo unapojiunga bando la mafanikio. Bando la mafanikio linajiunga hapa. Kuna watu mnatumia vifurushi vya chuo ingawa husomi chuo, na sina uhakika kama huu nao ni wizi, sina uhakika sana, sijafanya utafiti. Labda nikiomba na kufunga Mungu atanisaidia, kwa sababu wale wa mitandao waliweka special kwa ajili ya nini? Wanafunzi. Ingawa wewe hata usomi na huna mpango, unajiunga vifurushi vya watu. Sijasema ni dhambi, nimesema sina uhakika sana. Labda tukifanya utafiti. Mwakatoba anacheka. Sina uhakika, sijasema, usije ukanisingizia. Mwambie jirani yako hajasema kama ni dhambi. Pitia tu, endelea kujiunga mpaka tutakapopata ufunuo kwamba we ni mwizi wa vifurushi vya watu. Kwa hiyo sina uhakika na hilo. Mwakatoba nani? Mwakatoba sijasema. Eti nimesema. Nimesema ni dhambi. Maana watu hamchelewi kusingizia wahubiri kwamba Mgogo akataa kujiunga vifurushi vya chuo. Msiende kuandika hivyo. Najua waandishi wa habari mko hapa. Sijasema, nimesema nafanya utafiti. Labda tungewauliza wenye mitandao kwamba mmelenga watu gani na mnajisikiaje watu nje ya wale walengwa wanapotumia hiyo huduma, mko sawa? Sijafanya utafiti. Sasa hawa ambao mna, sisemi mnaiba vifurushi vya watu, nasema mnaotumia vifurushi vya chuo. Hivi vile vifurushi mnajiungia wapi? Mnajiungia wapi? Ina maana hapa hatuna yeyote anayetumia hicho cha chuo. Haya, sasa nibadilishe swali. Wanajiungia wapi? Maana we haumo. Wanajiungia wapi? Hivi ukitoka nje ya pale unaweza ukapata ukajiunga kwenye hivyo vifurushi vya kwao. Siku hizi wameboresha, inawezekana unaweza. Lakini zamani ilikuwa ili kupata kifurushi cha chuo inabidi uzunguke wapi? Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anakatiza katikati ya chuo ukafikiri ni mwanafunzi, kumbe anajiunga bando, anajiunga kifurushi. Anajua laini yangu mahali pake ni hapa. Anajiunga ndo anachomoka sasa kuja uswahilini kuja kutumia bando. Na wewe kingamuzi chako na wewe kifurushi chako kipo madhabahuni. Yaani hakuna sehemu nyingine. Wewe laini yako ni ya madhabahu. Mwambie jirani yako unatumia laini ya madhabahu. Ndio unayotumia. Sasa ili ujiunge hicho kifurushi huwezi kuikimbia madhabahu. Njoo tu ujiunge bando uende zako ukatumie. Jiunge bando uende zako kasachi. Ujiunge bando ukaingia interneti huko, interneti za mambo yako. Hapa ndipo ulipo mtandao wako. Hapa ndipo Mungu aliposeti. Wewe ni mwana wa nadhiri, mwana wa kanisa. Usiache ibada, usiache mambo ya kiroho. Hatukitingwa namna gani, pata upenyo, ujiunge bando. Muulize jirani yako, una laini ya madhabahu? Kama huna, tunasajili. Amen. Kama huna, tunafanyaje? Mhubiri akihubiri akasema wanaotaka kukata shauri, kwa lugha nyingine wanaotaka kujisajili kifurushi cha mbinguni kupitia madhabahu waje mbele. Unapokuja hapa mbele unasema Bwana Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe, umenisamehe. Unajiunga bando hapo, tayari unafuata process za kujiunga bando. Kama ulikuja madhabahuni, wewe una bando la madhabahu, na kwa sababu hiyo usiache. Amen. Wengine hapa ni mashahidi, tangu umeanza kuhudhuria hizi ibada za asubuhi, kila kitu kimechange kwenye maisha yako. Kila kitu kimechange. Mpaka Watu wanakushangaa. Yaani kuongea kumechenji, unavyoishi na mumeo na mkeo vimechenji, unavyoishi na wazazi wako vimechenji. Maana umeanza kutunza madhabahu iliyoko ndani yako. Maana hii ni madhabahu, lakini iko madhabahu nyingine iko ndani. Wewe ni mwana wa madhabahu. Kwa hiyo usiache ibada. Fanya biashara zako, lakini ujue mahali pa kujiunga bando ni madhabahuni. Fanya kazi zako ofisini, lakini ujue madhabahu ndio mahali pa kwako. Walisha kukabidhi tayari wazazi, wewe ni mtumishi. Amen. Nadhiri ya utumishi. Na wengine mko hapa, watu waliweka nadhiri na Bwana wao, wakasema Mungu, tunaomba ututumikie kupitia huyu mtu. Huyu ndio atakuwa mzee wetu wa kanisa, tutumikie kupitia huyu mtu. Na wewe ukakubali, ukasema ndio, nimekubali. Haukujua ulipokubali kuwa mzee wa kanisa, ulikubali nadhiri ya Bwana na watu wake. Walishaweka nadhiri, Mungu tutumikie kupitia huyu. Kwa hiyo unapotumika kama mzee, wewe ni mnadhiri wa Bwana mwenye kuhudumia madhabahu. Sasa usianze kuingia mitini.